Katika kijiji cha Mto wa Mbu, usiku ulikuwa umetulia na nyota zilikuwa zinang'aa angani. Neema alikuwa ameketi nje ya nyumba yake, akitafakari kuhusu hadithi za majini ambazo alikuwa akisikia tangu utotoni. Alikuwa na shauku ya kugundua ukweli kuhusu hadithi hizo na aliamua kuwa usiku huo ungekuwa wakati mzuri wa kufanya hivyo. Alivaa koti lake la joto na kuchukua tochi yake. Alitembea polepole kuelekea mtoni, akijaribu kutoamsha shaka kwa majirani zake. Alipofika kwenye mto, alisimama kwa muda na kuangalia maji yaliyokuwa yakitiririka kwa utulivu. Alijua kuwa alikuwa akichukua hatari kubwa, lakini shauku yake ya kugundua ukweli ilikuwa kubwa zaidi. Ghafla, alisikia sauti ya ajabu ikitoka kwenye mto. Aligeuka na kuona kivuli kikubwa kikielekea kwake. Alijaribu kukimbia, lakini miguu yake ilihisi kama imeganda. Kivuli hicho kilimkaribia na ghafla kiumbe wa ajabu alitokea mbele yake. Kiumbe huyo alikuwa na macho mekundu yanayong'aa na ngozi ya kijani kibichi. "Usiogope," kiumbe huyo alisema kwa sauti ya kutisha. "Mimi ni jini na nimekuwa nikikusubiri kwa muda mrefu. Wewe ni mpenzi wangu wa milele." Neema alihisi hofu ikimjaa, lakini alijaribu kujizuia. "Mimi si mpenzi wako," alisema kwa ujasiri. "Nataka tu kujua ukweli kuhusu hadithi hizi." Jini huyo alitabasamu kwa njia ya kutisha. "Ukweli ni kwamba sasa wewe ni wangu," alisema. "Nitakupeleka kwenye ulimwengu wangu na huko utajua ukweli wote." Kabla Neema hajapata nafasi ya kujibu, jini huyo alimshika na kumvuta ndani ya mto. Neema alihisi kama anazama na giza lilimzunguka. Alijaribu kupambana, lakini nguvu za jini huyo zilikuwa kubwa mno. Alipoteza fahamu na alipoamka alijikuta yuko kwenye ulimwengu wa ajabu uliojaa viumbe vya kutisha na mazingira yasiyo ya kawaida. Neema alijua kuwa alikuwa ameingia kwenye hatari kubwa na sasa alihitaji kutumia akili zake zote ili kuokoa maisha yake. Alijua kuwa njia pekee ya kushinda ilikuwa ni kushinda hofu yake na kumshinda jini huyo kwa kutumia akili na ujasiri wake. Neema alipoamka alijikuta yuko kwenye pango kubwa lenye giza. Alikuwa amelala kwenye kitanda cha mawe na alihisi maumivu mwilini mwake. Alijaribu kusimama lakini miguu yake ilikuwa dhaifu. Alizunguka macho yake na kuona viumbe vya ajabu wakitembea karibu na pango hilo. Walikuwa na sura za kutisha na walikuwa wakimwangalia kwa macho ya ajabu. "Karibu kwenye ulimwengu wa majini," sauti ya jini huyo ilisikika. Neema aligeuka na kumwona jini huyo akiwa amesimama karibu na mlango wa pango. "Hapa ndipo utakapokaa milele." Neema alihisi hofu ikimjaa, lakini alijaribu kujizuia. "Sitaishi hapa milele," alisema kwa ujasiri. "Nitapata njia ya kutoroka." Jini huyo alitabasamu kwa njia ya kutisha. "Hakuna anayeweza kutoroka hapa," alisema. "Ulimwengu huu umejaa vitisho na majaribu. Utajaribu mara nyingi, lakini kila mara utashindwa." Neema alijua kuwa alikuwa na kazi kubwa mbele yake, lakini aliamua kutokata tamaa. Alijua kuwa njia pekee ya kuokoa maisha yake ilikuwa ni kushinda hofu yake na kutumia akili zake kumshinda jini huyo. Neema alijaribu kutoroka mara kadhaa, lakini kila mara alishindwa. Kila mara alipokaribia mlango wa pango, viumbe vya ajabu vilimzuia na kumrudisha ndani. Alijaribu kutumia nguvu zake zote, lakini nguvu za viumbe hao zilikuwa kubwa mno. Siku moja alikutana na kiumbe wa ajabu ambaye alikuwa na sura ya kirafiki. Kiumbe huyo alimwambia, "Ninaweza kukusaidia kutoroka, lakini utahitaji kushinda majaribu matatu. Kila jaribio litakuwa gumu zaidi kuliko lililopita na utahitaji kutumia akili zako zote ili kushinda." Neema alikubali kwa ujasiri. "Niko tayari," alisema. "Nipe majaribu hayo." Kiumbe huyo alimwambia, "Jaribio la kwanza ni kuvuka mto wa moto. Mto huo umejaa moto mkali na utahitaji kutumia akili zako ili kuvuka bila kuungua." Neema alijua kuwa jaribio hilo litakuwa gumu, lakini aliamua kutokata tamaa. Alijaribu kuvuka mto huo kwa kutumia njia mbalimbali, lakini kila mara alishindwa. Hatimaye aligundua kuwa njia pekee ya kuvuka ilikuwa ni kutumia maji ya baridi ambayo yalikuwa karibu na mto huo.
Alimimina maji hayo kwenye moto na moto huo ulizimika. Alivuka mto huo kwa usalama. Baada ya kushinda jaribio la kwanza, Neema alijua kuwa alikuwa na kazi kubwa mbele yake. Kiumbe huyo alimwambia, jaribio la pili ni kupambana na kiumbe wa ajabu ambaye ana nguvu za ajabu. Utahitaji kutumia akili zako na ujasiri wako ili kumshinda. Neema alikubali kwa ujasiri. "Niko tayari," alisema. "Nipe jaribio hilo." Kiumbe huyo alimwambia, kiumbe huyo anaishi kwenye pango kubwa lenye giza. Utahitaji kumtafuta na kupambana naye. Neema alijua kuwa jaribio hilo litakuwa gumu, lakini aliamua kutokata tamaa. Alijaribu kumtafuta kiumbe huyo kwa kutumia njia mbalimbali, lakini kila mara alishindwa. Hatimaye aligundua kuwa njia pekee ya kumshinda kiumbe huyo ilikuwa ni kutumia mwanga wa tochi yake. Alimwangazia kiumbe huyo kwa mwanga mkali na kiumbe huyo alikimbia kwa hofu. Neema alijua kuwa alikuwa ameshinda jaribio hilo. Baada ya kushinda majaribio mawili, Neema alijua kuwa alikuwa karibu kufikia lengo lake. Kiumbe huyo alimwambia, jaribio la mwisho ni kushinda hofu yako. Utahitaji kukabiliana na hofu yako kubwa zaidi na kuishinda. Neema alikubali kwa ujasiri. "Niko tayari," alisema. "Nipe jaribio hilo." Kiumbe huyo alimwambia, hofu yako kubwa zaidi ni kupoteza wapendwa wako. Utahitaji kukabiliana na hofu hiyo na kuishinda ili uweze kuondoka hapa. Neema alihisi moyo wake ukipiga kwa kasi. Alijua kuwa jaribio hili litakuwa gumu zaidi kuliko yote aliyokutana nayo. Alijaribu kujituliza na kufikiria njia ya kushinda hofu yake. Ghafla alijikuta yuko kwenye kijiji chake, lakini kijiji hicho kilikuwa kimejaa giza na ukimya wa kutisha. Aliona wapendwa wake wakiwa wamefungwa na viumbe vya ajabu, wakilia kwa hofu. Neema alihisi hofu ikimjaa, lakini alijua kuwa alihitaji kuwa na ujasiri. Alikumbuka maneno ya kiumbe huyo na alijua kuwa njia pekee ya kushinda jaribio hili ilikuwa ni kukabiliana na hofu yake moja kwa moja. Alijaribu kuwasogelea wapendwa wake, lakini kila mara alihisi kama miguu yake imeganda. Alijaribu kujituliza na kufikiria njia ya kushinda hofu yake. Alikumbuka jinsi alivyoshinda majaribio mawili ya kwanza kwa kutumia akili zake na ujasiri wake. Alijua kuwa hofu ilikuwa ni hisia tu na kwamba aliweza kuishinda kwa kuwa na imani na nguvu zake za ndani. Neema alijikusanya nguvu zake zote na kuanza kutembea kuelekea kwa wapendwa wake. Alipiga hatua moja baada ya nyingine akijaribu kupuuza hofu iliyokuwa ikimjaa. Alipofika karibu na wapendwa wake, alihisi nguvu mpya ikimjaa. Alijua kuwa alikuwa karibu kushinda jaribio hili. Alipofika kwa wapendwa wake, alikumbatiana nao kwa nguvu. Alijua kuwa alikuwa ameshinda hofu yake kubwa zaidi. Ghafla, giza lilianza kutoweka na kijiji kilianza kujaa mwanga wa jua. Viumbe vya ajabu vilitoweka na Neema alijikuta yuko kwenye pango kubwa lenye mwanga. Kiumbe huyo alitokea tena na kusema, "Hongera Neema. Umeshinda majaribio yote matatu. Sasa uko huru kurudi kwenye ulimwengu wako." Neema alihisi furaha kubwa ikimjaa. Alijua kuwa alikuwa ameshinda kwa kutumia akili zake na ujasiri wake. Alimshukuru kiumbe huyo na akaanza safari ya kurudi kijijini kwake. Alipofika kijijini, alikumbatiana na wapendwa wake kwa furaha. Alijua kuwa alikuwa amepata nguvu mpya na ujasiri wa kukabiliana na changamoto zote za maisha. Hadithi ya Neema ni ushuhuda wa nguvu ya akili na ujasiri wa kushinda hofu. Ni hadithi ya matumaini na nguvu ya kushinda vikwazo vyote kwa kutumia akili na ujasiri wa ndani. Asante kwa kutazama Hadithi za Kiswahili. Kabla hatujaondoka, hebu tukumbuke tulichojifunza leo. Tumeshuhudia hadithi ya Neema na safari yake ya kushinda hofu na majini. Kama umefurahia hadithi hii, tafadhali like, toa maoni na usisahau kusubscribe kwa hadithi zaidi za kusisimua. Bonyeza alama ya kengele ili upate taarifa kila tunapoweka hadithi mpya. Mpaka wakati mwingine, endelea kufurahia hadithi na kuwa na siku njema.